Baada ya mkanganyiko wa muda mrefu kati ya klabu ya Simba na klabu ya Young Africans juu ya mchezaji Clatous Cletus Chama ambaye ni raia wa Zambia na yupo katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco, baada ya klabu ya Simba kufanikiwa kufuzu katika michuano ya kombe la shirikisho la Afrika jana kwa kumfunga Red Arrows ya nchini Zambia kwa jumla ya magoli 4-2, baada ya nchini Tanzania kushinda goli 3-0, lakini kule nchini Zambia wakafungwa goli 2-1. Jana klabu ya Simba ilikaa na Baba Clatous Chama, mzee Chota Chama, na kuzungumza naye vitu mbalimbali juu ya mchezaji wao baada ya kusema kwamba yeye mazingira ya nchini Morocco katika klabu ya RS Berkane hayawezi na ni magumu, anataka kurejea nchini Tanzania katika klabu ya Simba. Lakini wao Young Africans hivi karibuni walidai kwamba tayari washamalizana na Chama na muda si mrefu watamtangaza katika dirisha lijalo la ligi kuu ambayo itafunguliwa muda si mrefu. Baada ya kuonea kwa picha mbalimbali zikimuonesha mzee Chota Chama na CEO mpya wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez, maswali kwa ni mengi, lakini Barbara Gonzalez alizungumza na watu mbalimbali kuhusiana na ujio wa Chota Chama ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kuhusiana na kikao chokaa na mzee Chota Chama hapo Lusaka, Zambia.
Babake Chama nimemwalika. Unajua, ukiwa umesajiliwa Simba, hata ukiondoka unaondoka kwa wema. So leo nimekaa na babake Chama, tumemwalika hapa uwanjani, ameenjoy match. Tulikaa leo asubuhi kwenye breakfast. Bado sisi ni familia, hata mtu akipata kazi kule mbele tunabaki na tunaishi kama familia.
Hayo yalikuwa ni maneno ya CEO mpya wa Simba Barbara Gonzalez baada ya kuenea picha zikimuonyesha mzee Chota Chama akizungumza na viongozi mbalimbali wa Simba akiwemo huyo CEO mpya Barbara Gonzalez juu ya ujio mpya wa Chota Chama ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Na kusika hapa hapa weshawezavyo, comment, subscribe. Mimi ni Ruben Richard.